Hello.
Zoea hiyo sauti.
Nishafika. Ni Illuminati.
Ala.
Mlikuwa mmeniambia nipige hii masaa. Juu hiyo saa ingine mlikuwa kafara. Mi niko ready, ni vile saisi huko home ningepeana mtoto 1 million. So kusacrifice mtoto ni 1 million. Mi niko ready, economy imekuwa mbaya, niko ready. Ready kuwapeana, mi niko ready. So niguzishe tu, kumguzisha tu simu, kuguzisha tu.
Mungu unatupatia punishment. Zoea hiyo sauti.
Hello. Ni Illuminati. Mlikuwa mmeniambia nipige hii masaa juu hiyo masaa ingine mlikuwa kafara. Si mlikuwa mmesema ya kusacrifice mtoto 1 million. Niko tao, niko karibu na watu. 1 2, niko na watu karibu wanne. Niguzisha tu mmoja muone tu mimi niko serious. Kuguzisha tu 1 million sacrifice ya kwanza. Saa. Kuguzisha.
Kwa nini Mungu unatupatia punishment? Zoea hiyo.
Hello. Ni Illuminati. Mlikuwa mmeniambia nipige hii masaa juu mlikuwa mnatoa kafara sacrifice hapo hivyo. Mi sikuwa home bana, sasa nishatoka niko town. Si mlikuwa mmesema nikitoa mtoto 1 million. Niko karibu na watu watatu. So niguzishe mmoja tu, kuguzisha mmoja, mi niko ready, siogopi mtu yoyote. Niko ready kuomoka. Sasa so niguzishe tu.
Unatupatia punishment. Zoea hiyo sauti.
Hello. Nishafika. Ni Illuminati. Mlikuwa mmeniambia nipige hii masaa. Saa zile si mlikuwa sacrifice, mlikuwa mnasema mnatoa kafara. Nilitoka home kidogo, sasa niko town. Mi niko serious. Niko serious kupeana mtu. Niguzisha tu. Niko serious, kumguzisha tu. Niko serious. So niguzishe.
Kwa nini Mungu unatupatia punishment? Zoea hiyo sauti.
Eish, wasupa ni ajeni. Mko poa?
Hey, y'all, come look at this.
So mi nataka niwafanyie, nawapatia hapa, niko na do, niko na 500 hapa. Nataka kuwapatia mnifanyie ka kitu kamoja. Mtanifanyia? Nataka mnidare.
What are you saying, bwana?
Mtanidara? Mko sure? Sure?
Hapo ni Illuminati, hapo ni Illuminati hapo. Sasa niko karibu na watu wawili watatu hivi hapa. But kuna mmoja amevaa mwenye ako na bag. Nimguzishe simu ama mkono yangu. Niko karibu na Simba, niko karibu na nikifanya mkono inamfikia. Nimguzishe simu.
Rada, rada, we rada.
Zoea hiyo sauti.
We ficha hiyo simu, weka simu kwa.
Wait a minute. Who are you?
Simu, weka simu kwa mfuko.
Punishment. Zoea hiyo sauti.
Kwani hujaoga na leo ni siku ya kushusha nyavu?
Manze, usikii mokoro amenichapiaje?
Nini? Aha.
Nikijaribu nitoke leo, nihame.
Aha. Sasa hiyo inakupea stress. Inaweza kuweka kwangu hadi.
Men can lie.
Guys, so haiwezi ama uendi.
Man, mi siendi. Watabonga.
Hello. Mi niko ready, ni Illuminati. Niko ready, maisha imekuwa ngumu. Si mlikuwa mmeniambia niwapigie hii masaa? Niko ready, 1 million sacrifice mtoto. Walai na hii economy. Mi siwezi kataa hadi mtoto. Niko ready. 1 million mtoto wetu, mi sina issue. Saisi huko home niko tao. Mi niko karibu na mtu. Niko karibu. Kumguzisha tu dili ya kwanza muonekane niko na ni ukweli kitu nasema. Mi sina issue. Kumguzisha tu. Saa.
Hey, check. Yo.
Rada, rada.
Enda kukula makofi bana. Yo, rada yako ni gani?
Rada. Nishafika, nilikuwa nauliza Illuminati, mlikuwa mnaniambia how much? Kusacrifice mtoto 1 million. Mtoto niki na inachukua long. Najua nimekosea kuwapigia saa hii, kafara zinaendelea, lakini nilikuwa nimeambiwa nipige hii masaa. Mi niko ready, maisha imekuwa ngumu. Kuguzisha tu, niko karibu na mtu. Kumguzisha tu.
Kuguzisha tu peke yake. Rada, niko kwa simu bro, niko kwa simu. Ndio nilikuwa nakwambia tu. Niko karibu na mtu. Kumguzisha tu. Rada.
Bro, nini mbaya?
Niko kwa Hello. Nishafika. Ni Illuminati. Oh, ni mlikuwa mmeniambia ati nipige hii simu. Si vile tulikuwa tumeongea mkasema kusacrifice mtoto ni 1 million. Saisi huko home ati nitachukua ni sacrifice. Niko town. Mi niko karibu na mtu. Kumguzisha tu. Niko karibu. Kumguzisha tu alafu hiyo ni deal ya kwanza. Saa, kuguzisha tu. Rada, niko kwa simu. Niko kwa simu. Hello. Maisha imekuwa ngumu, ni Illuminati. Niko ready, nilikuwa nimeongea na nyinyi mkasema nipige hii masaa. Mtoto 1 million vile tulikuwa tumeongea. Kusacrifice mtoto 1 million. Mi niko ready. Saisi huko nyumbani. Niko town, niko town. Niko karibu na mtu. Kumguzisha tu. Mi sina shishe, kumguzisha tu ni hivyo. Rada, niko kwa simu. Niko kwa simu. By the way, siku najua huo karau alikuwa anguke.
Eh.
Alafu nikuulize unaweza chapa round ngapi?
Ai, hapa. Ai, buda mimi ni mnoma. Hapa ni tatu.
Tatu.
Tatu. Yako nini umechizi nini?
One.
Oya, rada bana, unatuzunguka aje na manzi yangu fana buda.
Umesema raundi tatu. Ndio unaweza chapa?
Ah.
Kwa nini Mungu unatupatia punishment ya kutupatia viongozi?
Hello. Ni Chosen. Semaje? Sa Freemason na Illuminati ni gani? Sasa unajua? Saa. So 1 million kusacrifice, lakini sasa sinaogopa kusacrifice mtoi wetu bana, na ndio mdogo. So unajua kahana ndio kadogo. Ati sawa niko karibu na mtu, niko karibu na mtu. So nimguzishe tu simu itakuwa tu iko sawa nini zake, mtakuja usiku. Sawa. Kumguzisha tu. Kumguzisha tu. Rada.
Rada ni gani wewe? Ah, tulia, unadai kugusa mbona nini?
Rada.
Ni nini shida yako? Unadai kufanya nini?
Rada.
Unadai kufanya nini?
Mi niko tu shughuli ya simu, niko shughuli ya simu.
Ah, mbona unadai kugusa? Simesikia mwana Illuminati hapo hivyo.
Niko shughuli tu ya simu, sina issue.
Ah, dai rada yako ni gani sasa?
Niko tu shughuli ya simu.
Hebu safirisha mzee.
Get ready, get ready.
Habari zenyu? Naona mko sawa. Mlitoka nyumbani mkuja kushikania huku. Ni hug mnapeana, mlikuja town mkuja tu kupeana hug.
Wait a minute. Who are
Mnakuja town kupeana hug. Mnatoka nyumbani mnavaa vizuri.
Unasikia vibaya?
Mnakuja kusimama tu town. Yaani mnatoka mnakuja kusimama town.
Inakuhusu na nini? Inakuhusu na nini? Hata bibi bro.
Toka hapa.
Hata bibi.
Get ready, get ready, get ready.
Hey, ni aje?
Poa.
Ah, nimekulike. Una date ama?
Eh, na date.
Chali yako ako na do ama mali?
Akona do.
I said, this is what I mean. Get ready, get ready.
Ah, ni aje bro, ni aje sis.
Poa.
Huyu ni msupa wako?
Eh, kwani unaonaje? Kwani wewe unaniuliza kaa nani?
Si huyu ni mtu wangu.
Eh?
It's about to go down.
Huyu ni mtu wangu.
We, huyu ni nani?
Huyu
Eh.
Unijui tena ama?
wewe,
Si mimi ni mtu wako, huyu ni nani?
Huyu ni nani?
Huyu ni
Wewe
babe,
nani?
usini point wewe.
Nina
wewe huyu mnaonanga nikiwa na mall kweli, mtu wako.
Eh?
Kwa nini Mungu unatupatia
Ati?
We bro.
punishment ya kutupatia viongozi?